Katika kituo Cha Rubambagwe ambacho bado kipo katika UJENZI. Nia na madhumuni ya kituo hiki ni kuhamasisha, kuendeleza na kusimamia ukuzaji viumbe Maji, kwa maana ufugaji wa samaki kwa mabwawa na vizimba katika ukanda wa ziwa Victoria. Wafugaji wa samaki bado wana vitu ambavyo vinawazuia wasiweze kuzalisha samaki kwa wingi. Cha kwanza ni chakula. Bado kuna changamoto ya upatikanaji wa chakula cha bei nafuu. Kwa hiyo hiki kituo, moja ya kazi ambayo itafanya itakuwa ni kutoa mafunzo ya utengenezaji wa chakula cha samaki na ulishaji sahihi wa chakula cha samaki. Hapa tutakuwa na kiwanda kidogo cha kutengeneza chakula, lakini vile vile tutawafundisha wafugaji jinsi ya kutengeneza chakula kwa kutumia malighafi ambazo zinapatikana katika mazingira. Lakini pia kingine ambacho hiki kituo kitafanya ni uzalishaji wa vifaranga ili kuweza kutatua changamoto ya upatikanaji wa vifaranga bora na kwa bei nafuu.
Kwanza ni upatikanaji wa mbegu. Utakuta hapa Chato hakuna viwanda au hakuna watu ambao wameweza kuendeleza vizuri mradi wao wa kuzalisha mbegu. Kwa hiyo inalazimu ukitaka mbegu uchukulie labda pengine kuanzia Igunga na mbalimbali huko. Kwa hiyo kutokana na umbali uliopo, vifaranga wanasafirishwa kwa umbali mrefu, wanafika wamechoka, wengine wanakufa sana njiani na hakuna usafiri wa moja kwa moja, wengine wanahofia njiani. Changamoto ya pili ni kwenye habari ya chakula. Kile chakula wanachokula kinakuwa cha gharama sana. Kwa hiyo ili kuokoa gharama, inalazimu kuwa na chakula cha kawaida hiki cha kienyeji ambacho unawarushia, na kwa kadri ambavyo wanazidi kuwa wakubwa, kinatakiwa kile chakula kiwe kwenye mfumo wa pellets. Na pellets, changamoto mashine za kutengeneza pellet hazipo, na ukitaka kuchukua gharama inakuwa.